Sina Bahati ni simulizi ambayo inahusiana na kijana Kalunzi ambaye amekumbwa na changamoto nyingi mno kiasi cha kwamba amekuwa mtu wa kujiona kwamba hana bahati katika maisha yake, kutokana na mazito na magumu ambayo amekuwa akiyapitia katika maisha yake, na amekuwa mtu mwenye majonzi mno kwa sababu nyakati za furaha zimekuwa chache katika maisha yake. Wakati tukiwa tunakwenda kuanza, basi ningependa kukushukuru kwa kupata nafasi hii ya kusikiliza. Basi mengi utajifunza na mengi utajua kupitia simulizi hii ya Sina Bahati inayomuhusu kijana Kalunzi. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa video ama simulizi nyingi katika chaneli hii pendwa ya kwako. Asubuhi na mapema anaonekana Kalunzi akiwa kwenye harakati za kutafuta hela, akiwa yeye pamoja na wafanyakazi wengine. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, anapokea pesa yote ya kazi aliyoifanya akiwa anaipokea kwa uchungu mno kutokana na udogo wa pesa na kazi ilikuwa ngumu, lakini hana la kufanya. Baada ya kazi yote anaanza safari ya kuelekea nyumbani kwao akiwa anaishi yeye pamoja na wazazi wake wote wawili. Anawasili nyumbani, lakini kwa bahati mbaya anakuta mlango umefungwa na hakuna mtu yoyote yule nyumbani. Ikabidi aishie mlangoni na kuketi nje akiwa amekaa anapunga upepo. Ghafla haijapita muda anaonekana kijana anayetoka akiwa anakimbia mno kwa haraka akiwa anahema na kumfikia Kalunzi akiwa anakuja akiita jina la Kalunzi kwa kifupi, yani jina lake likiwa linaitwa Kalu, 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 huku akiwa anakimbia. Kalunzi anashtuka na kuangalia kinachoendelea, kisha anamuona moja ya marafiki zake pendwa akiwa anakuja kwa spidi mno akija kwa ajili ya kumpa ujumbe. Kalunzi anashtuka na kufahamu nini jambo ambalo linamkwaza rafiki yake mpaka kuweza kukimbia kwa spidi hiyo na kwa haraka hiyo mpaka amefikia wakati wa kumwogopesha. Basi maongezi yao yanaanza. Kalunzi anamwambia, "Oya, hebu tulia, nini shida?" Rafiki yake anamjibu, "Unazingua, tumekutafuta kwenye simu hupatikani na ukuwepo nyumbani." Akiwa anataka kuendelea kuongea, Kalunzi anadakia na kumjibu, "Simu yangu haina chaji, ipo ndani humu." Rafiki yake akaendelea kuongea, "Mzee wako kapata ajali ya gari tokea asubuhi, na hivi ninavyokuambia mama yako yupo hospitalini hajiwezi." Kalunzi anaonekana kushtushwa na habari hiyo. Basi rafiki yake akaendelea kumwambia, "Fanya tuwai uka." Kabla hajamaliza kuongea, Kalunzi kashanyanyua viguu yake na kuanza kukimbia kuelekea njia iliyopo hospitali. Rafiki yake anamwambia, "Unakosea njia, sio hiyo njia, ni ya huku." Basi wote wanakimbia kuelekea mahali ambapo hospitali ya kijiji ilipo. Basi Kalunzi na rafiki yake aliyefahamika kwa jina la John wakawasili hospitali wakiwa na spidi mno na kukuta mama yake Kalunzi akiwa analia kwa uchungu huku ameshikwa na wadada wawili wakimfariji na kumsindikiza kuelekea nyumbani. Anatokea rafiki yake mwingine Kalunzi alifahamika kwa jina la Ado ambaye alikuwa ameshinda hospitalini hapo kwa ajili ya kumfariji mama yake na kuelekea kwa Kalunzi pamoja na John waliokuwa wamesimama kwa kuduaa wakiwa hawajui nini kinaendelea. Ado akaanza kuongea na Kalunzi huku akimfariji rafiki yake. "Pole sana mwanangu, mzee wako ameshatutoka, ila siku zote tambua kila jambo lina sababu yake.
Na kazi ya Mungu haina makosa. Kalunzi ananyong'onyea zaidi na kuanza kulia, maana maneno hayo yalikuwa kama yameuchoma moyo wake na kutoboa na damu zinaanza kuvuja. Rafiki yake akamwambia, dokta amesema tuje kesho kwa ajili ya kuchukua mwili wa mzee kwa ajili ya mazishi. Marafiki zake wote wanamshikilia Kalunzi na kumsindikiza kuelekea nyumbani, huku Kalunzi akiwa analia. Basi harakati za msiba zikaanza na mazishi yakafanyika. Kalunzi akamlaza mahali pema baba yake na kumsindikiza pema vizuri kwa Mungu. Hivyo baada ya kupumzisha roho ya baba yake, harakati zingine zikaendelea. Baada ya muda anaonekana Kalunzi akiwa jikoni na kufungua vyombo na kukuta hakuna chochote kilichopo kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, kwa sababu majukumu yote yamebaki kwa Kalunzi, maana baba yake ndiye alikuwa mtegemezi mkubwa, lakini yeye ameshawatoka. Kutokana na kuona hamna chochote kilichopo na mama yake pia hajapata chai, hivyo akaendelea kuangalia kama atapata chochote. Kaenda na kukuta hamna chochote kilichoandaliwa. Kaangalia kama sukari ipo, pia sukari hamna, majani ya chai hakuna na mchele hakuna, hivyo hakuna chochote chakula. Hivyo anakwenda chumbani kwake na kuangalia kama ndani ya suruali aliyoivaa jana kuna yoyote ama pesa yoyote iliyobaki. Anaanza kukagua na kukuta shilingi 200 peke yake. Kalunzi anaelekea chumbani kwake na kutoka na kibubu chake kwa ajili ya kupasua na kuangalia akiba yake. Baada ya kukipasua anakutana na shilingi 12,800. Wakati anaihesabu anatokea mama yake. Mwanangu Kalunzi. Akageuka akamshangaa na kumuona mama yake alokuwa akimtazama. Akiwa anatabasamu anaitikia, mama, ni jana tu ndo umetengeneza hicho kibubu kwa ajili ya kuweka akiba, alafu leo tayari unakichokonoa na kutoa pesa. Mama, hakuna chochote chakula ndani na siwezi nikakuacha mama yangu uteseke na njaa wakati hela ipo kwenye hichi kidude. Tunaanzaje kukaa na njaa wakati ni kupasua na kuitoa? Kalunzi akamwambia, ehe, sasa hapo mama wewe usijali, tutapata chakula na tutakula. Basi mama yake akamwambia, sawa mwanangu, ndo wakati wa kutambua kwamba inabidi utafute kazi ya maana. Umeshapita wiki sasa tokea tumzike baba yako, na hivi sasa hatuna ramani yoyote ya maisha, maana baba yako ndo alikuwa tegemezi letu humu ndani, sasa ameshatutoka. Mama yake alikuwa anaongea kwa uchungu. Kalunzi ananyanyuka na kwenda kumkumbatia mama yake na kumwambia, usijali mama yangu, kila kitu kitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa mama yangu. Basi kesho yake inaingia, anaonekana Kalunzi akiwa kwa rafiki yake wakiwa wametoka kufanya kazi na wamekaa wanapiga stori. Akiwa yeye pamoja na rafiki yake wanapiga stori za mpira, lakini Kalunzi anaonekana akili yake haikuwa hapo kabisa. Akakatisha stori ya rafiki yake. Oya mwanangu, mimi siwezi nikaendelea na kazi hizi za kuungaunga. Hii kazi haina hela kabisa, halafu mama ananitegemea mimi mwanae. Basi rafiki yake akasikitika sana kwa maneno aliyoongea Kalunzi. Kweli mwanangu, hii kazi sasa hivi haikufai, inabidi uachane na kazi hizi za hela za tusogeze siku. Inabidi upate kazi nzuri ambayo itakufanya umlee mama yako na familia kwa ujumla. Basi Kalunzi akamwambia, lakini kaka, kinachoniumiza kichwa mimi shule sijaenda na sijui nitafanya kazi gani.
Mbona kazi zipo nyingi? Rafiki yake amemwambia, ungekuwa unaweza ningekukaribisha kwenye ulimwengu wangu wa udalali. Kalunzi akajibu, hapana kaka, huko sipawezi bana, wewe baki na kazi yako, maana nyie wengi mmejaa uongo mwingi. Wote wakaanza kucheka. Rafiki yake akamwambia, ila sikia, wewe unaweza kazi za kusafisha safisha mabanda, basi kuna sehemu nitakuunganisha na nyumba ya bi mkubwa mmoja akiwa yeye na bosi mwingine, hapo unaweza ukapata kazi nzuri. Kalunzi akamjibu, haina noma kaka, na kutegemea wewe, usizingue. Basi rafiki yake akamwambia, usijali ndugu yangu. Kesho yake asubuhi na mapema, Kalunzi akiwa amelala, simu yake inaita na kuita kwa sauti kubwa sana na kumfanya Kalunzi anyanyue kichwa chake na kupokea simu hiyo na kuiweka sikioni akiwa bado yupo kwenye usingizi. Mama yake akiwa anafanya usafi, ghafla anashangaa mlango unafunguliwa na kumuona Kalunzi anatoka kwa spidi mno na kumkumbatia mama yake na kumnyanyua kwa furaha na kumwambia, mama, kazi nimepata, sahau shida zote, hivi sasa pesa nitakuwa nayo. Mama yake anamkumbatia na kumfariji, nimefurahi sana mwanangu. Je, nini kitaendelea na ni nini kitatokea kwenye kazi ya Kalunzi? Basi nikukumbushe usisahau kubonyeza alama subscribe ili kuendelea kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa stori hii nzuri ya Sina Bahati inayomuhusu kijana Kalunzi ambaye hivi sasa amekumbwa na majukumu ya kuilea familia yeye pamoja na mama yake. Asante sana.